Ya maendeleo. Aidha, napenda kuipongeza TANESCO kwa kuendelea kutekeleza mradi ya kimkakati ambayo inaendelea kuibadilisha taswira ya sekta ya umeme nchini. Pamoja na pongezi hizi, nielezee kwamba bado tuna safari ya kufikia megawati 8,000 mpaka ifikapo mwaka 2030. Na hivi tunavyoongea, ukiacha megawati hizi 100 na megawati 87 za Kakono, tuna mradi wa gas to power, kuzalisha umeme kupitia gesi, mradi wa Kinyerezi 3 ambao utatuzalishia megawati nyingine 1000 kabla ya mwaka 2030. Tuna mradi mwingine pale Mkuranga wa megawati 156 ambao nao utakuwa ni unatumia nishati ya gesi. Tuna mradi mwingine wa megawati 2000 ambao tunatarajia na wenyewe tutaingia makubaliano muda si mrefu, ambao utatusogeza kufikia malengo ambayo Mheshimiwa Rais wetu alituwekea ya kufikia megawati hizi 8,000. Lakini pamoja na malengo tulionayo na kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya, nitoe maelekezo yafuatayo kwa TANESCO. TANESCO ihakikishe mradi huu unasimamiwa kwa karibu katika kila hatua ya utekelezaji wake ili ukamilike kwa wakati. Na kwa taarifa nilizonazo, mradi huu unatakiwa kukamilika ndani ya miezi 17. And I expect SIGECOM to complete this project within 17 months. Ndani ya miezi 17 tuje hapa tuweze kuzindua mradi huu, tuweze kupata megawati hizi 100. Lakini pili, mkandarasi ahakikishe anazingatia masharti yote ya mkataba, ratiba ya utekelezaji, viwango vya ubora, usalama mahali pa kazi na ulinzi wa mazingira. Pia nielekeze kwenu TANESCO kuhakikisha wananchi wa maeneo yanayotuzunguka katika mradi huu waendelee kushirikiana na serikali kwa nyinyi kutoa elimu ili waweze kutoa ulinzi katika miradi yetu hii. Lakini jingine kubwa na la msingi ambalo Mheshimiwa Mayenga amekuwa akininong'oneza nong'oneza ni kwamba kuna vijana waliofanya kazi katika mradi huu awamu ya kwanza. Ninajua ni wakandarasi tofauti, lakini wale vijana wameshapata ujuzi, watoto wa hapa hapa Kishapu. Mkandarasi aende kuhakikisha anawachukua wale wale vijana wanaotoka hapa Kishapu waweze kufanya kazi hii. Lakini katika hilo, hata wale wa awamu ya kwanza kulikuwa kuna vimalalamiko kidogo. Mkandarasi huyu TANESCO mumsimamie ili yale malalamiko yaliyokuwepo awamu ya kwanza kwa wale wafanyakazi waliokuwepo hapa, makato yao kutofika kwa wakati, NSSF na kadhalika na kadhalika, mkandarasi huyu ahakikishe stahiki zote za wafanyakazi loko wa hapa zinazingatiwa, ikiwemo kupeleka fedha katika mifuko yetu ya hifadhi ya jamii. Lakini TANESCO iendelee kutoa kipaumbele kwa matumizi ya wahandisi wazawa katika mradi huu, ili pia hii itasaidia technology transfer baina ya Wafaransa na Watanzania katika utekelezaji wa mradi huu. Vile vile nimesikia awamu ya kwanza ya mradi huu ilijenga madarasa matatu. Nikawaangalia watani zangu hawa, mimi mgogo kutoka Dodoma kule, nikasema watani zangu hawa wa Kishapu madarasa matatu yanawatosha kweli? Wana Kishapu, madarasa matatu yanawatosha kweli? Hayatoshi, si ndio? Niwatake TANESCO katika CSR ya mradi huu kuja kujenga madarasa matano katika eneo hili. Madarasa hayo matano ni tofauti na yale matatu ambayo yalikwisha jengwa hapo awali. Sije mkasema matatu mnaongeza mawili. Mjenge madarasa matano. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani watawaeleza kama ni maeneo gani katika eneo hili, kuhakikisha kwamba madarasa haya matano yanapatikana. Lakini vile vile nisiishie hapo. Tumesikia hapa vitongoji vitano vilipata umeme na bado kitongoji kimoja. Niwatake TANESCO kwa kushirikiana na REA kuhakikisha hicho kitongoji kinapata umeme haraka, wasisubiri mpaka mradi huu ukamilike miezi 17. Umeme upelekwe mara moja, lakini sio tu kwenye nyumba za wananchi. Umeme huu uhakikishe unafika kwenye taasisi za umma, ziende kwenye mashule, zahanati na vituo vya afya, ili Kishapu hawa waone faida ya umeme huu kufika katika maeneo yao. Ndugu wananchi, lengo letu la serikali si la kujenga mradi pekee, bali ni kujenga mfumo wa nishati utakaohakikisha Tanzania ina usalama wa nishati kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Serikali itaendelea kuwekeza katika uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme katika taifa letu. Na katika hili nimtoe mashaka Mheshimiwa Aeshi Hilaly. Mradi wa TAZA upo katika hatua nzuri. Substation ya Malangali inaendelea katika mkoa wa Rukwa. Tuna substation ya Nkangamo pale mkoa wa Songwe ambayo na yenyewe inaendelea vizuri. Ukija Iganjo mkoani Mbeya na yenyewe ujenzi unaendelea vizuri, na wakandarasi wote hawa wapo site wanaendelea na kazi, na tunatarajia hivi karibuni mkoa wa Rukwa utaingia katika gridi ya taifa. Vivyo hivyo namuona Mheshimiwa Moto yupo hapa, mikoa ya Lindi na Mtwara na yenyewe tuna mradi wa kutoka Songea, Tunduru, Tunduru Masasi, Masasi Maumbika, katika kuhakikisha kwamba laini ile ya KV 220 inawafikia Wanalindi na Mtwara ili muweze kupata umeme wa uhakika. Na ili kuhakikisha kila Mtanzania na kila mwekezaji anapata umeme wa uhakika popote pale alipo. Kwa kufanya hivyo, tutaendelea kujenga uchumi shindani, kuongeza ajira, kuvutia uwekezaji, kuimarisha viwanda na kuboresha maisha ya wananchi kwa ujumla. Kwa mara nyingine, nawapongeza wote waliofanikisha hatua hii muhimu. Nina imani kuwa kwa ushirikiano uliopo kati ya serikali, TANESCO, washirika wa maendeleo, wakandarasi na wananchi, mradi wa umeme jua wa Kishapu utakamilika kwa mafanikio na kuwa alama nyingine ya mafanikio ya serikali katika kuimarisha sekta ya nishati nchini. Na hapa mkandarasi akishaanza kazi, tutamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje kutuwekea jiwe la msingi katika mradi huu. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi nyingine tena kwa kuwashukuru wana Kishapu, na mimi sina hakika yale aliyoyasema Mheshimiwa Aeshi kwamba nitataka kuona waheshimiwa wabunge wakija kuanzisha uchezaji huu hapa. Sina hakika, lakini nina hakika nitaleta wagogo wenzangu huku waweze kuja kujifunza kutoka kwa watani zetu Wasukuma namna ya kucheza ngoma hizi, kwa sababu sisi bado tunapiga ngoma na marimba. Sasa naona Wasukuma wameadvance zaidi, wako katika hatua hata ya mwimbaji kuwa na bodyguard. Ni hatua kubwa sana. Sasa niliona bodyguard anazidi kuwa jirani wakati maokoto yanaendelea, nikaona bodyguard anazidisha ulinzi. Kwa hiyo ninaamini na Mheshimiwa Aeshi na yeye wachukua wakawafundishe Wafipa namna ya kuweza kucheza ngoma hizi, badala ya kuwaomba kina Mheshimiwa Salome hapa waweze kuanzisha bendi pale bungeni. Nina hakika katika hili hata tukienda kwa Injinia Ntemi kule, kwa Injinia Maganga, wote Wasukuma hawa, basi naamini na kwa kina Songe michezo hii ipo vile vile kwa watani zetu, sina mashaka. Ila najua kwa kunda kule wanayajua hayo, nina hakika. Sina hakika Korogwe kama wanayajua haya, lakini ninaamini tumejifunza kitu siku hii ya leo hapa Shinyanga. Na si mbaya, ziara ziara tunapokuja basi tuoneone vikundi hivi na vyenyewe vinavyoburudisha, tunaleta hamasa kwa vijana wetu kuweza kuendelea kuwekeza katika sanaa. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana tena kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mungu wabariki wana Shinyanga, asanteni sana.
Mako.